Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Kwenye viwango vikubwa zaidi ya hapo. Nataka niseme kama nabii alivyosema nani? Elisha. Zile roho niziamuru, kwani zinanisikia na zinaniogopa. Ningetamani mmoja aliyekufanyia akaubebe na akutane na hayo ambayo yeye aliyategemea kwako. Tutaimba nyimbo za kumwabudu Mungu tukimwambia Mungu niguse moyo wako. Nataka nikwambie kama kuna kitu kimefichika kitapanda leo. Kitapanda. Yaani nataka nitamke kinabii. Nguvu ya leo itembee kwenye neno tu, yaani nitaamuru. Hivi kama nimeweza kuomba vitu vikubwa kwa ushahidi wa macho tunaviona. Wanakwenda kumpanda vitu kwa mtu fulani au kwako, lakini Mungu anawaumbua. Leo hii wanahangaika na jina lako, wanatembea na jina lako, wanakufunga, wanakutesa, wanafanya vitu fulani. Mwambie Mungu wangu, mwambie Mungu wangu, nataka niamuru. Watu wote funika macho sasa. Ha? Tazama wewe Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna gumu lolote usilo iweza? Tazama. Mwambie Mungu, tazama. Bwana wa je, usilo tazama, tazama Bwana wa je, lolote.
Tuliweza. Nataka niseme leo, nimesikia kusema nataka tuyafute maagano yote ya kishirikina, na kuna nguvu itafunika anga hili sijapata kuona, na kuna watu Mungu atakwenda kusema nao. Nataka yote walioyanena, yote walioyafanya, hata kama ni miaka mingi ukiwa mdogo, yanapandishwa sasa hivi mahakamani. Naona yakipandishwa kizimbani, yanapandishwa mahakamani. Yote uliyotendewa, yote yote yote, kama naanza kuyataja maroho yalikojificha, iko nguvu itakuwa kwako wewe, kwako wewe kabisa. Na yeye aliyehusika, yeye aliyehusika, yeyote aliyehusika, kuanzia kwenye miguu yako. Sikiliza, nitataja aina 10 za ushirikina zilizohusika, nazichimbua ndani ya moyo wako, zinanisikia, zinaelewa ya kwamba leo ziko kizimbani. Nitatamka neno, neno litakuwa na nguvu kwako, na baada ya neno utatembelea kwenye huo upako dakika 5 tu zitatosha kumaliza kazi. Yes. Ninaanza kutaja aina miguu yako, uchawi uliohusika kuchota nyayo za miguu yako hapa madhabahuni. Amri ya hukumu inatokea hapo leo. Yeyote aliyehangaika na jina lako wewe. Sehemu ya pili ni waliochukua jina lako, jina lako, jina lako. Sehemu ya kwanza ni nyayo za miguu yako zilizochotwa. Na waona watu zaidi ya sita, zaidi ya sita watu Mungu anafanya kitu kwao. Ya pili, bado sijatamka, ninaziamsha hizo roho zitambue leo kuna kitu kwao. Ya pili nimesema ni mtu aliyekukamatia jina lako akalifanyia maagano, uchawi uliofanyika kwenye jina lako. Oh, kuna nguvu kabisa. Tatu, aina ya tatu, aina ya tatu. Hizi roho ninaona, kuna watu ninaona vile zinavyowaka moto, zinavyotokea ndani. Aina ya tatu ni uchawi wa kivuli, walioshika kivuli chako. Nataka niseme namba 4, wale waliofanya uchawi kwenye nyumba yako. Wewe ukiwa hujui au unajua kuna vitu vimefanywa kwenye nyumba yako. Yes. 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 Namba 5, uchawi uliofanyika kwenye mikono. Kuna vitu ulishikishwa mikononi mwako, ulipovishika tu basi. Okay. Uchawi ondoka. Uchawi ulioshikishwa, ulishikishwa kwenye mikono yako. Yes. Yes. Kuna uchawi uliopitia kwenye mahusiano, kwenye uchumba au kwenye ndoa, kwenye mahusiano ulifanyika uchawi hapo.
Sijaja kutamka, naendelea kugusa. Ninagusa kila mahali ulipofanyika uchawi. Ulipitia kwenye mahusiano. Yes. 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 Namba 6, uchawi uliopitia kwenye nywele, kwenye nywele, kwenye nywele, kwenye nywele. Yes. Walichukua nywele zako. Walichukua nywele zako. Walichukua nywele zako. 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 Namba 7, kuna uchawi uliotumika kwenye sauti yako. Walikuwa unasali ni mshirikina. Kuna watu wengine wanaitumia sauti yako, wanakuteka wewe na kuitumia sauti yako kama sehemu. Wengine hutumia kivuli chako au sura yako, sura yako, sura yako, sura yako. Namba 8, kuna ushirikina uliofanywa kupitia madhabahu ya agano la nyumbani kwenu, na ulishiriki kula baadhi ya vyakula vilivyokuwa vimeingia kwenye maneno yaliyonenwa. Yeah.
Watu wanakuja kuchekesha usiku.
Msimtoe watu wasimame, wainueni waje kwenye maneno haya, ndipo palipo na tamko. Naenda kutamka neno, maana neno hili ndio linakwenda kuwatenganisha na hivyo vitu vilivyofanywa. Vilivyofanywa. Wainueni vilivyohusika. Kuna vyakula vilivyohusika. Yes. Vilitengenezwa wakati mwingine kwenye boma. Wewe uliona kama chakula cha kawaida, lakini kumbe kulikuwa na agano ndani yake. Ndio limeshikilia historia ya maisha yako. Limeshikilia historia ya maisha yako. Historia ya maisha yako. Historia ya maisha yako. Historia ya maisha yako. Namba 8, kuna ushirikina uliukuta kwenye maboma ya watu. Mwingine uliukuta kwenye milango ya watu. Ulipoingia kama sehemu ya kuwatembelea watu au kuwajulia hali, ulivamiwa na huo ushirikina, ulivamiwa nao. Ulivamiwa nao. Mwingine uliukuta kwenye maofisi ya watu. Mwingine ulipoingia wewe ulifikiria kawaida, lakini ule ushirikina ulikuvaa. Sasa ninauandaa huo. Yote haya ninayaanika na yasogeza, yanajua hizo roho zote ziko humo ndani, zinajua. Huko ndani zinajua. Ndani zinajua. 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 Wote waliofanya ushirikina wa kuchukua nyota yako, nyota ya mafanikio yako, nyota ya mafanikio yako. Huyo upo, mtumishi, upo, upo, upo. Pelekeni nyuma, nyuma, pelekeni nyuma. Ngome zote hizo, ngome zote hizo nilizozizungumza hapa, kama ilihusika moja, wewe unajua au haujui, Ndio ninakwenda kuamuru kama alivyotamka Nabii Elisha kwamba ushirikina huo na nguvu hizo zitakuachia. Naenda kutamka neno, nasikia kutamka neno, hata sitatamka kwa sauti kubwa, manake nguvu itatawala. Na nasikia kukwambia utatoka hapa na manukato ya ufalme. Hayo ndio utakayoyapeleka nyumbani. Yes. Yes, nasikia kukwambia ya 11, kuna mtu aliyechukua nguo yako, aliyefanyia kazi nguo yako. Hiyo nguo ndio naichukua hiyo. Hiyo nguo ndio naitoa sasa hivi hiyo. 1, 2, tamko hili hapo sasa hivi. Yes. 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 Nafuta uchawi wa aina zote. Ngome yote iliyohusika ya kishirikina naifuta. Nasikia mamlaka hii hapa. Nimepewa mamlaka ya kufuta hivyo vitu, viachie historia ya maisha yako. Mapepo yote hayo. Yes. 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 Ona kwenye nyumba yako. Ona kwenye nyumba yako vitu vinavyoyeyuka. Viyeyuke. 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 Kuna kitu kinawaka moto ndani ya mwili wako, hakikai. Hakikai, ninakwambia. Na ninaona Bwana mikataba ya maneno yao. Mikataba ya maneno yao. Yes. Mikataba ya maneno yao. Kila ushirikina ulipohusika, kila ngome ilipohusika, kila roho. 2 1. Yes. Yes. Jina lako limeandikwa kwenye mwiko. Mwiko. Kuna mwiko umeandikwa jina lako. Na kuna roho mbili zinazokufuatilia, mbili kubwa sana. 1, 2, 3. Achia maisha. Achia maisha. Achia. Achia. Yes. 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 Yes.
Tumuonyeshe huyu mdada kama hajawa mlemavu basi anakufa.
Wiki mbili.
Baba, naomba tunaomba wiki mbili tu. Na anajifanya anakuja kanisani. Leo tulimpa tumbo la kuala asije kanisani, lakini limekuja tu, amekuja. Amekuja kufanya nini?
Kumbe wakati mwingine mtu anapohara unafikiri kawaida. Unatupiwa kitu usiendelee. Sasa leo ndio mwisho.
Hapana, tuache, tunaomba.
Sikupi hata dakika moja.
Hapana, kama atakupia hata hela, chochote unachotaka tunakupa.
Nikupe
Sisi tuna mashamba hivi kibao.
mashamba mengi. Kwa hiyo unanipa shamba.
Tutakupa, tuache, tumuondoe tu dada, tumuondoe kula ya mkono kubwa hivi, tumuondoe tu dada, tutakupa.
Liko wapi shamba? Kwa hiyo unanipa shamba. Jamani shamba.
Tuachie tu huyu dada, tumuue au tumweke mlemavu huko anajifanya aende kazini. Nani ataenda wapi? Atulie, asitusumbue.
Mpaka tatu.
Niache! Shamba, shamba baba, shamba.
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 Lina nini shamba?
Tutakupa baba, tutakupa. Tuache huyu binti. Maana analinga jamani. Oh, we. Akipita pale ni achukui toyo yoyote.
Yaani kisa ni toyo tu jamani. Mnakumbuka nilikwambia mtu anaweza kuchukia kwa wanja yako tu.
Tuache.
Sasa toyo ina noma gani?
Kwani hapa ni toyo moja?
Na anamwekea mkono hivi kwenye toyo.
Nidharau anatuonyesha kwamba mmenibeba nikatoka, alafu bado anapanda ile toyo na alafu kwa jeuri sasa anatuonyesha kwamba yeye ni mwanamke, anashika toyo hivi makusudi, makusudi, yani ni makusudi, Anatukomesha yani.
Makusudi mazima. Sasa sikiliza, mimi sina muda wa kuendelea kuongea. Yaani sihitaji tena. Nataka nifanye hukumu. Nikukandamiza shingoni au tumboni.
Tuache tu baba, tuache.
Naweka mguu hapo. Natuma mamlaka shingoni hapo. Kimya. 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 Nakandamiza shingo hivyo, naua hiyo roho. Moja, mbili, nakanyaga. Moja, mbili. Hivyo ndio inakata roho hivyo. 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 Hivyo ndio. Hivyo. Hivyo ndio. Ndio, ndio. Yes. Inakata roho hivyo. Hiyo. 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 Unaona? Hiyo. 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 Sema pish. Na wewe piga juu yako hivi. Pish. Wewe unaamini ukipiga katika roho inawezekana?
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.